22. Mwanzo 22 kuna maneno ambayo Mungu anazungumza na Abrahamu hapa, ambayo naomba tuchukue muda ambao tuko nao tukaweze kuiangalia. Mwanzo 22. Ningetamani tu kwamba utasoma hiyo sura yote, lakini ningetaka tuanze kusoma ule mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema, Mwanzo 22 mstari wa 8, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana-kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaenda wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usinyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa najua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Hadithi hiyo naamini ya kwamba kila mtu anaifahamu vizuri sana, sio hadithi mpya. Hadithi hii inatuzungumzia habari ya mtu anayeitwa Abrahamu. Abrahamu alikuwa ni mtu aliyekuwa ametengeneza uhusiano wake mzuri na Mungu sana, mpaka Mungu alimuita rafiki yake. Rafiki ni mtu ametengeneza uhusiano mzuri sana na mwenzake. Tunaambiwa ya kwamba huyu rafiki wa Mungu alikuwa na hitaji moja kubwa kwa muda mrefu. Alikuwa na hitaji la kutaka kuwa na mtoto wake wa kuzaa, na kwa miaka mingi hakufanikiwa. Ijapo walikuwa na urafiki na Mungu na alikuwa akiomba mtoto kwa muda mrefu, lakini Mungu hakujibu ombi hilo hadi miaka ikapita sana, na Mungu akatekeleza jambo hilo, akampa mtoto kwa uzee wake. Abrahamu alikuwa na miaka 100 alipozaa mtoto wake, na unajua ya kwamba hiyo ni miaka mingi. Sasa tunaambiwa baada ya kukaa na huyo mtoto kama miaka 12 hivi ama 13, mzee naye sasa ameendelea kuwa mzee sana. 100 ukiongeza 13 ni 113 mzee. Mungu anakuja, rafiki yake Mungu ambaye walikuwa wamesikilizana kwa muda mrefu, anakuja na anamwambia huyu rafiki yake ya kwamba kwa vile tumependana na kwa vile wewe ni rafiki yangu, ningependa unipe huyo mtoto wako awe sadaka ya kuteketezwa. Niambie kama mimi au wewe unaweza kukubali ni Mungu anazungumza.
Automatically hata mimi nitageuka niseme hiyo ni sauti ya shetani, because Mungu hazungumzangi hivyo. Mungu haangamizi watu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Abrahamu alikuwa na uzoefu wa kujua ya kupambanua kati ya sauti ya Mungu na sauti ya shetani.
Hallelujah.
Alikuwa anaweza kutambua huyu ni Mungu na huyu si Mungu. Sisi shida yetu kubwa ni kwamba shetani akizungumza vile tunavyotaka tunamuunga mkono kwa sababu amezungumza vile tulitaka. Hatuelewani hata sauti yake. Na ndio sababu huwa anatuchezea. Anakuja kama malaika wa nuru, anakuja ni kama anakuja kukusupport, lakini kwa nia ya kukuangamiza. Nashukuru Mungu, watu kama akina Yesu walikuwa wana uzoefu wa kujua sauti ya Mungu na pia kujua sauti ya shetani. Wakati Yesu ana njaa, anaambiwa na shetani ya kwamba kwa nini uendelee kuwa na njaa na una uwezo wa kutengeneza chakula? Kama ni mimi ningesema by the way, nilikuwa nasahau. Asante kwa kunikumbusha. Na kwa sababu alikuwa anasema ukweli kwamba Yesu ana uwezo wa kutengeneza chakula. Unaona, unaweza kuwa tu trick na shetani kwa sababu hauna uzoefu kabisa wa kujua mapenzi ya Mungu ni nini na nini ambacho sicho mapenzi ya Bwana. Lakini Abrahamu anaamua ya kwamba hii ni sauti ya Mungu, hata kama iko kinyume na mimi, lakini hii ni sauti ya Mungu. Na anachukua mtoto wake polepole, anaenda mahali Mungu alimuonyesha, na alipokuwa kule, kabla wafike, mtoto akamuuliza, kawaida tukija kutoa sadaka, kwa sababu tunakujaga, sio kitu mgeni, tunakujaga. Sasa leo hatujabeba kondoo, tunakuja kutoa dhabihu au sadaka, lakini hatuna kondoo. Tuna vifaa vya kufanya kazi, lakini hatuna dhabihu yenyewe. Mungu akampa maneno ya haraka sana kujibu, kwa sababu swali kama hilo ni ngumu sana. Ni swali ambalo kama angelijaribu kutumia akili zake angechukua muda kujibu sana. Utajibu nini? Na unajua ya kwamba huyu mtoto ndio unaenda kuchinja, na anakuuliza mwenyewe wapi sadaka, utasemaje? Utamwambia ni wewe? Haitakuwa ngumu, na ukisema ni wewe atatoroka. Akaipata jibu mara moja, akasema ya kwamba Mungu mwenyewe atajishughulikia tukifika huko. Mungu mwenyewe anajua. Na Biblia inasema kwa sababu ya mtu huyu kuwa ameweza kutii sauti ya Mungu na kufanya vile Mungu alivyotaka, Mungu anasema maneno haya ambayo nimeweza kuyasoma hapa. Akamwambia, ndugu, usimfanye mtoto wako ubaya. Kwa nini? Tangu leo nimejua kweli unanicha mimi, unanipenda mimi. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kuzungumzia kuhusu sadaka inayompendeza Mungu, a sacrifice that pleases God. Sadaka ni nini? Sadaka ni kitu chako wewe ambacho ni cha muhimu kwako, unakiachilia kwa ajili ya yule unayemheshimu au yule unayempenda. Unajitolea. Ndio sababu inaitwa sacrifice, kujinyima. Ni yako, lakini umeacha kuitumia, umeacha kuifanya yako na umeiachilia kwa ajili ya mwingine unayempenda, unayemthamini. Tunaambiwa ya kwamba Abrahamu alipokuwa anaenda kutoa sadaka, alikuwa anaenda kutoa Ni cha thamani kwake ambacho hangeweza kuachilia kwa mtu mwingine, lakini akasema kwa sababu ni wewe Mungu, nitaachilia. So sacrifice ni kuchukua muda au chochote ambacho ni chako na upeane kwa mtu mwingine bila masharti na kwa roho safi. Ningetaka kusema ya kwamba Mungu ametuonyesha namna ambavyo sadaka ilivyo, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba Yesu ni mwana wa pekee wa Mungu, lakini Mungu alimtoa yeye kwa ajili yetu sisi. Kwa hivyo Yesu anakuwa dhabihu au sadaka ambayo imetolewa kwa hiari, ndiyo ni ya pekee, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu kwetu ameamua atupe mtoto wake afe kwa ajili yetu. Kuna maneno Yesu alizungumza hapa alipokuwa hapa kuhusu mambo ya sacrifice. Kuna wanafunzi wake ambao alikuwa amewapata katika shughuli zake za kuhubiri na akawaita wamfuate. Luka 9 mstari wa 57, kuna maneno haya. Hawa nao ni wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja akamwambia, nitakufuata popote utakapokwenda. Yesu akamwambia, mbweha hawana pango na ndege wa angani hawana wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujilaza kichwa chake. Akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukatangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Ni nini Yesu anajaribu kusema hapa? Mambo ya ufalme wa Mungu lazima mtu awe tayari kuachilia, kusacrifice, kupeana, kutoa yaliyo yake kwa ajili ya Bwana wake, kwa ajili ya Mungu. Akasema yule mtu ambaye atakayefanikiwa lazima awe tayari kuachilia kile ambacho ni cha thamani kwake, kile ambacho ni chake, apeane kwa ajili ya ufalme wa Bwana. So sadaka au dhabihu inayompendeza Bwana, Paulo ameweza kutaja katika kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Paulo amesema nini hapa? Romans chapter 12 verse 2. Paulo anasema mstari wa kwanza hasa, basi ndugu zangu, nawasihi Kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenu ya maana. Wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Paulo anasisitiza jambo hili, anasema mambo ya ufalme wa Mungu lazima watu wawe tayari kutoa dhabihu. Wapendwa, kutoa dhabihu si pesa peke yake. Kutoa dhabihu ni kupeana kile ambacho ni chako cha thamani kwa yule unayempenda. Mungu akatupa mwanaye wa pekee, haikuwa pesa. Abrahamu anampa Mungu mtoto wake wa pekee, haikuwa pesa. Paulo naye anasema ya kwamba wewe ili umpendeze Mungu, toa mwili wako, jitoe wewe mwenyewe kama dhabihu, kama sadaka, jipeane. Unajua kawaida wewe una mambo ambayo unataka kufanya, una mambo yale ambayo unataka kutekeleza, mipango yako. Paulo anasema ili umpendeze Mungu uwe tayari kutoa, upeane mwili wako na mipango yako kwake Bwana, ili Bwana akujulishe mapenzi yake na uyafanye. Yesu mwenyewe anazungumza katika kitabu ambacho tumesoma hapa cha Luka kwamba kama unataka kumpendeza Mungu itabidi usarende, uachilie mambo fulani ambayo ni ya muhimu. Tunaambiwa mwanafunzi mmoja anamwambia Yesu, nipe ruhusa kwanza niende nizike baba yangu. Hiyo si ni jambo la maana ama ni upuzi? Hilo lilikuwa ni jambo la maana na ilikuwa ni wajibu wake afanye, ilikuwa lazima afanye. Lakini Yesu anasema kwa masuala ya kiroho, na kama unataka kumpenda Mungu, kuna mambo mengine lazima usacrifice, uache. Uache si kwa sababu hutaki, lakini uache kwa sababu unapenda Mungu apate nafasi ya kwanza. Umpe Mungu jambo la kwanza. Sadaka inayompendeza Mungu si kupeana kitu tu na si kutoa tu kitu, lakini Biblia inasema ni kujinyima kile ambacho wewe ulikuwa uwe nacho, umpe Mungu badala yake. Umpe Mungu nafasi yako, umpe Mungu muda wako na kadhalika. So katika Old Testament kuna sacrifices nyingi ambazo zilikuwa zinapeanwa. Watu walikuwa wanatoa, wanasema hii ni yangu, lakini kwa sababu nampenda Mungu nampa. Inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa ni mifugo, inaweza kuwa chochote, shamba, inaweza kuwa chochote, hata muda, nafasi yako ambayo ungeweza kuitumia kufanya mambo mengine, unaacha, unaweza kumpa Mungu. Kama hata wewe kwenye kuwa katika ibada umesacrifice, kwa sababu kuna watu hapo wangetakiwa kufanya mambo fulani. So mchana wa leo nataka kutaja mambo fulani fulani, sacrifices kadhaa kama nne hivi ambazo Mungu anatazamia sisi tuwe tunazitoa. Four kinds of sacrifices ambazo nataka kutajia ambazo zinatakiwa kuwa zinatolewa, ili nasi tujiulize, kweli tunatoa? Tunatoa sadaka? Na nimesema tukisema sadaka si pesa ambazo unaleta hapa peke yake. Na hata wakati mwingine ile pesa unaleta hapa si ya kujitolea, ni mabaki yenye ambayo ulikuwa nayo. Kwa hivyo hakuna kitu umeumia. By the way, hata kama ungekuwa na shilingi 5 ingekusaidia nini? Unaitupa hapo unaenda. Ile sadaka ambayo inayogusa Mungu ni ile kitu ambacho kilikuwa kikusaidia wewe, Umejikana wewe mwenyewe, umesema wacha mimi niwe kando, lakini awe ni Mungu atapokea. Hiyo ndio sacrifice. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 15, Hebrews chapter 13 verse 15 and 16. Maandiko yanasema hivi, Waebrania 13 mstari wa 15 na 16, Biblia inasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Mstari wa 16 unasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hii ndiyo impendezayo Mungu. Kwa hivyo hapo unaona kitabu cha mwandishi wa kitabu cha Waebrania anasema sadaka ambayo inayompendeza Mungu ni wewe kuamua kupeana kile ambacho ni chako kwa Mungu au kwa wanadamu wengine. Kutenda wema, unawapa watu kile ambacho hata hawakustahili, ni chako wewe, lakini umejinyima ili upeane kwa wengine. Kama upendo ni wako, unaamua ya kwamba nitapeana. Kutumikia mtu, unaamua ya kwamba badala ya mimi kufanya yangu nitafanya ya mtu mwingine, badala ya mimi kula nitapea huyu ale. Hiyo ndio inaitwa dhabihu, sadaka ambayo unapeana kwa mwingine kwa sababu wewe unampenda na umemdhamini, umeacha mambo yako, umepeana. Ati dhabihu ingine kwa Mungu ni midomo yenye sifa. Wakati unapojitolea kuzungumza kuhusu Mungu na ukuu wa Mungu, na unaacha kuzungumza kwa sababu kwa ajili yako wewe mwenyewe, unatoa dhabihu, dhabihu ya sifa. Unajua, badala ya wewe kuongea vile wewe umefanya, vile wewe unajua, unaanza kuongea vile Mungu alivyo. Nimesikia ushuhuda wa huyu ndugu amesema Mungu aliniokoa, lakini kuna watu wengine ambao wanasema, unajua mimi nilikuwa chonjo. Mimi nilikuwa chonjo. Sikusubaa. Niling'ang'ana, niling'ang'ana, niling'ang'ana mpaka nikasimamisha gari. Unaweza kusema, unaweza amua useme hivyo. Lakini wapendwa, unapochukua muda upeane sifa kwa Mungu, hata kama ni wewe ulijaribu kufanya, lakini unatambua ya kwamba si wewe, ni Mungu alikuwezesha. Hiyo ndio kitu tunaambiwa ya kwamba ni sadaka inayompendeza Mungu. Unaweza kupeana sadaka ya midomo. Warumi sura ya 11, Romans chapter 11 mstari wa 33. Kuna kitu ambacho Paulo anataja hapa ambacho nataka kukitaja moja kwa moja. Mstari wa 33, Romans 11, anasema jinsi zilivyokuu utajiri na hekima na maarifa ya Mungu, hukumu zake hazichunguziki, wala njia zake hazitafutikani. Maana ni nani aliyejua nia ya Bwana? Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza, naye atalipwa tena? Kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uwezo wake, tena Vinarejea kwake, utukufu una yeye milele na milele. Kama wanadamu tutajua hivyo, vile Paulo anajaribu kusema kwamba kila kitu ni mali ya Mungu, ni nani wa kusifiwa? Kama kila kitu nilicho nacho, kila kitu ambacho watu wako nacho, kila kitu ambacho ulimwengu unaonekana kuwa nacho, vyote ni mali ya Mungu. Kwa hivyo kama ni kusifu, tutasifu nani? Ni Mungu mwenye kuhifadhi vitu vyote, mwenye mali yote. So wapendwa, midomo yetu inapaswa kutawaliwa na sifa za kwa Mungu, kwa sababu kila kitu ni mali yake, kwa sababu kila kitu kinatokana naye. Kwa hivyo sadaka ya kwanza ni hiyo. Sadaka ya pili ni hii ya kwamba unatoa maisha yako, unajitoa wewe mwenyewe, kama vile tumesoma katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa kwanza. Sadaka inayompendeza Mungu si pesa tu. Na watu wengine unajua wanamrushia pesa na wao wenyewe hawako. Na nimewaambia mara nyingi kwamba Mungu hahitaji pesa zetu, kwa sababu Mungu hatumiangi pesa za Kenya. Haendangi supermarket kununua vitu ati sasa umemsaidia. Mungu anataka moyo unaopeana. Anataka kuona wewe ambaye umejitoa mwenyewe, ili kile unachompa iwe ni ushahidi ya kwamba hata wewe mwenyewe umejitoa. Kama kuna sadaka ambayo unahitaji kupeana, wapendwa, itakayompendeza Mungu ni useme maisha yangu nakupa wewe Bwana, maisha yangu nakupa utawala. Hiyo ndio sadaka ambayo Mungu anataka. Sadaka aina nyingine inayompendeza Bwana ni sadaka ya mali, ya vitu. Vitu ambavyo ulivyo navyo. Warumi 12 mstari wa 20. Mstari wa 20 unasema hivi: lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu munyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Vitu vyako, baada ya kujitoa mwenyewe, jifunze kupeana vitu vyako. Na unapeana kwa sababu unamheshimu Mungu, unapenda watu kama vile neno la Mungu linasema uwatende mema, uwape vitu. Unapofanya hivyo, Mungu anasikia umejitolea, kwa sababu ni vyako na vingekufaa wewe na ungevitumia kwa mambo yako. Lakini unapopeana, unaposacrifice, unapopeana, Mungu anatukuzwa kutokana na vitu ambavyo umepeana. Na unasikia mwandishi amesema hapo ya kwamba unapokuwa umepeana, jambo hilo linamletea Mungu utukufu, unakuwa umeshinda ubaya kwa kutenda wema. Wapendwa, unapokuwa umekuta mtu aliye na hitaji na umemsaidia, jambo hilo ndilo ambalo linaandikwa katika ufalme wa Mungu, na jambo hilo linamfanya mtu anamtukuza Mungu kwa sababu yako, na wewe unakuwa umejiunga pamoja na mtu huyo kumletea Mungu utukufu. So wapendwa, Mungu akikubariki na chochote, si lazima uwe tajiri. Mungu anatazamia uwe sadaka kwa watu wengine, upeane sadaka kwa watu wengine, ili kwamba watu wengine wanapomtukuza Mungu, wewe uwe ndiye sababu ya kumtukuza Mungu Pamoja na wao. Bwana asifiwe sana. Hili jambo Mungu atusaidie. Mtu mmoja akasema ya kwamba uzuri wa kuwa na vitu ni kushiriki na watu vitu vyako, lakini kama ushiriki na watu chochote ni kama tu bure. Ile nyumba ya mzee Kibaki ambayo imeachwa huko Mweiga, kama mtu hataishi ndani itakuwa tu bure, lakini kama ingepewa mtu mwingine akae ndani itakuwa salama. Nyumba ambayo ilipewa retirement ya 100 million hakuishi ndani, iko tu. Lakini uzuri wa hiyo nyumba utakuwa wakati ambapo mtu atafanya nini? Atakaa ndani. Uzuri wa kuwa na vitu ni kushiriki na watu wengine vitu vyako. Na ndio Biblia inasema ya kwamba kama kuna sadaka unaweza kumpa Mungu ya kumpendeza, Mungu atukuzwe, Mungu afurahishwe na wewe, ni kushiriki vitu ambavyo uko navyo na watu wengine. Utasoma pia katika Hebrews chapter 13 verse 16. Sacrifice nyingine ambayo nataka kutaja ya mwisho ni hii, sadaka ya upendo. Unajua upendo ni kitu ambacho kinatoka kwako kuelekea mtu mwingine, na unaweza kuamua usipeane kwa sababu ni yako. Lakini Biblia inasema wakati unapojinyima mambo fulani uonyeshe upendo kwa watu wengine, wewe unawasababisha wamtukuze Mungu, na hiyo sadaka ya aina hiyo unakuwa umetumika kwa ajili ya Mungu kufikia roho ya mtu ambayo inahitaji upendo. Paulo akafundisha akasema, watu watajuaje kwamba Mungu ako kama sisi hatutawaonyesha upendo wa Mungu? Watu watajuaje Mungu anawapenda wasipoona upendo wa Mungu kutoka kwetu? Kwa hivyo unapo extend upendo, unafanya hivyo kwa niaba ya Mungu na unamfanya Mungu afurahi. Bwana asifiwe sana. Wakati unapotembea watu wakisema mpendwa huyo ameokoka, angalia vile ambavyo ameonyesha upendo kwa fulani, Mungu anatukuzwa. Na hiyo ndiyo njia ambayo unaweza kuwa umempa Mungu sadaka. Waebrania 13 mstari wa 16. Nisome mstari huu, nakaribia kumaliza. Waebrania 13 mstari wa 16 unasema hivi: lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Sadaka za kushirikiana na watu, sadaka za kuonyesha upendo kwa watu, hizo ndizo sadaka. Na nimesema sadaka ni chochote ambacho ni chako, lakini umepeana kwa hiari, umesarenda. Mungu aendelee kutusaidia. Warumi sura ya 12 mstari wa 9, maandiko yanaendelea kutuambia hili. Warumi 12 mstari wa 9 ya kwamba pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Ukienda mstari wa 14 unasema wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Naona hiyo ni kipawa, ni karama ambayo unajipa kwa kuweza kupenda hata mtu ambaye hakupendi. Mstari wa 15 unasema furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Mstari wa 18 unasema na kama yamkini na kama yamkini kwa upande wenu Inakuonyesha ya kwamba sadaka ni wewe kupeana kile ambacho ni chako, na unapofanya hivyo unamletea Mungu utukufu. Mungu anafurahishwa. Wakati ambapo wewe unasifiwa kwa sababu ya ukarimu wako, Mungu ambaye amekubadilisha, Mungu ambaye ni baba yako, pia anapokea sifa. Hata na mtoto wako akipokea sifa kijijini, pia wewe umefanya nini? Umepokea. Nimeona watu jana wamesikia kuinuliwa sana kwa sababu mzee Kibaki alikuwa anazikwa kwa heshima. Kwa hivyo watu wa area hiyo yote wanasikia wameheshimika. So wewe ambaye una uhusiano mzuri na Mungu, wewe ambaye unampenda Mungu, wakati unapotenda wema unamguza Mungu, na ni sadaka ambayo inamletea Mungu utukufu. Yesu alipotoa uhai wake pale msalabani, kifo chake kilimletea Mungu utukufu, kwa sababu kwa njia ya kifo cha Yesu, sadaka ambayo Mungu alikuwa ametoa Yesu imeweza kuwakomboa watu wengi, na sasa hatuendi kwenye jehanamu, tunaenda mbinguni. Inamletea Mungu utukufu. Sadaka ya kifo cha Yesu inamletea Mungu utukufu. Wewe unapojitolea kwa ajili ya kumsaidia mwingine, unamletea Mungu utukufu. Nataka nimalize kwa kusema hivi. Mungu anapendezwa na watu ambao ni wakarimu. Na ukarimu ni kuacha kujitegemea, kuacha kuwa na ubinafsi na kuruhusu uwe baraka kwa mtu mwingine. Kumbuka mchana huu nimekuwa nikitaja mambo kuhusu sadaka inayompendeza Bwana. Kujitoa wewe mwenyewe, kutenda wema, kupeana kile ambacho ni chako, kutaka kuwafanya wengine kuwa bora, kuwafanya wengine wamsifu Mungu, kwenda hata kuwahubiria wale ambao wanahitaji kuhubiriwa ili waokoke. Hii yote ni kujitolea, kwa sababu unaweza kukataa, unaweza kutumia muda huo kwa ajili ya mambo yako, lakini unajinyima ili umletee Mungu utukufu. Unahitaji hata wakati mwingine kuchukua tu muda wa kusifu Mungu, kuzungumza kuhusu Mungu na yale Mungu anafanya. Inakuwa ni sadaka ambayo umepeana. Nimejaribu kusema hivi ili kwamba wakati tunapozungumzia kuhusu sadaka, usiwe unaona tu pesa, usiwe tu unaona pesa za mfukoni. Unaweza kusema mimi sina pesa, lakini unaweza kutoa dhabihu kwa Mungu kwa njia mbalimbali na ukamletea Mungu utukufu. Unaweza kuwa baraka kwa watu wengine, ukaguza mioyo yao na Mungu akatukuzwa, na Mungu akasikia ya kwamba umempa sadaka ya kumpendeza. So mchana wa leo ningeomba kila mmoja wetu tumuombe Mungu atufanye kuwa sadaka, ama atufanye sisi kuwa watoaji wa sadaka, watoaji ambao ni wakarimu, ambao wataacha mambo yao wamfuate Yesu. Yesu anaambia mtu, wewe acha wafu wazike watu wao. Yesu hakusema ya kwamba watu wasizike watu, hakusema watu wasiende matanga, lakini alisema inapofika kwa mambo ya kuchagua mambo ya ufalme na kutenda mapenzi ya Mungu, fanya ya Mungu kwanza na mengine yafuate baadaye. Toa, jinyime muda wako, jitolee, na utaona Bwana akifurahia. Na Bwana akifurahi, baraka zinakuja kwako, si kweli? Bwana akifurahi, wewe unabarikiwa. Nataka tuombe. Baba, tunajua ya kwamba maisha yetu umetupa maisha hapa duniani, umetupa uwezo wa kufanya mambo, na tunaweza kujitumikia kila wakati, na tunaweza kushughulika na mambo ambayo ni yetu binafsi, Tukawa na ubinafsi kiwango ya kwamba tukapuuza mambo yako, tukapuuza wengine, tukapuuza kutoa sadaka,
把
tukapuuza kujinyima ili tufaidi watu wengine. Bwana, umetuhimiza ya kwamba tunapokuwa faida kwa mtu mwingine, tunapochukua yaliyo yetu tukupe wewe au tuwape watu, wewe unapendezwa na sadaka ya aina hiyo.
Glorify ci lamo.
Na